Leo Yanga ndio uzi mpya unatambulishwa. Mwana Jangwani hapa, yeye tayari ameshafika maeneo husika tayari kwa kupata ule uzi mpya ambao Yanga wanautoa siku hii ya leo. E bwana, ndugu yangu, inakuwaje?
Salama kabisa ndugu mwandishi wa habari.
Mm.
Leo ndio siku yetu rasmi wananchi, hapa tunazindua uzi mpya wa Da Young Africans.
Mm.
Nadhani unaelewa tukizungumzia jezi ya Young Africans ndio jezi bora Afrika Mashariki na Kati.
Mm. Mm.
Uzi ukiangalia msimu uliopita uzi bora hakuna mtu anaweza kufikia timu yoyote hapa Tanzania na nje ya Afrika Mashariki ama timu inaweza kufikia jezi ya Yanga.
Mm. Mm.
Na sasa hivi naenda kuna uzi mpya ambao leo hii siwezi nikaukosa hata kwa siku moja au nyingine.
Mm.
Ni uzi utakwenda kuwa bora, hamna timu itakwenda kufikia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, tegemea kitu kilicho bora kutoka Da Young Africans.
Mm. Mm. Mm.
Hatujawahi kufeli, hatujawahi kushindwa.
Unahisi uzi wa mwaka huu na ule wa uliopita, msimu uliopita, unahisi utazidi ubora ule uliopita? Maana uliopita ulitikisa.
Utauzidi kwa sababu tunaendeleza pale tulipoishia. Uzi utakuwa ni bora na uzi wa msimu.
Mm.
Hakuna shabiki wote wa Simba lazima atanyosha mkono kwa uzi ambao unaenda kutoka sasa hivi.
Hii unaizungumziaje? Kwa sababu Yanga kwenye mambo ya jezi wamekuwaga wako vizuri. Unahisi kuna kitu gani ambacho wanakiangalia madesigner wa Yanga kwenye jezi?
Kwanza lazima tuwashukuru madesigner wa Yanga pamoja na management ya Yanga ambao imewekeza zaidi kwenye masuala ya jezi.
Mm. Mm. Mm.
Hatujawahi feli na msimu utaenda kuwa msimu bora kwetu.
Mm.
Ndio.
Baada ya jana kupata dili nono kuweza kurenew mkataba wenu na SportPesa, wananchi wana Yanga mlipokeaje donge lile nono ambalo limetolewa kwa klabu ya Yanga?
Na kama mashabiki wa Yanga tumelipokea vizuri, pia tunamshukuru rais wetu Engineer Hersi amefanya toka aingie kuwa aweze kuwa rais, ameweza kufanya mabadiliko makubwa hususani kwenye uwekezaji.
Mm. Mm.
Huu ni udhamini mkubwa, ni udhamini wa kihistoria hamna kwa hapa Tanzania na Afrika Mashariki.
Mm. Mm.
Sidhani kama kuna timu yoyote yenye udhamini mkubwa kama Yanga, Young Africans.
Mm.
Bilioni 4 kwa mwaka sio kitu kidogo, shehe wangu. Kwa hiyo tunaenda kufanya makubwa hususani hata kwenye utafanya usajili msimu ujao, nasi tutakuwa ni bora zaidi ya huu ambao tumefanya, na utapiga hatua hata kufika robo finali kombe la Afrika.
Mm. Mm. Mm.
Kabisa.
Mtani wenu alikimbia akaenda kwenye kampuni nyingine kule anachukua bilioni 3 kwa mwaka. Wewe unamwambia nini mtani wako?
Tushampiga bao, hana kazi tena. Tushampiga bao. Sisi ni watu wakubwa bwana. Nchi inaongozwa na Young Africans. Hamna timu nyingine inaweza kumzidi Yanga.
Mm. B4 ukiangalia kwa Yanga hii unahisi inaweza ikafika zile engo ambazo wanazitaka sasa kwenye usajili, lakini pia na mambo mengine ya kwenye usajili mzuri, lakini pia hata tuzungumzie mambo ya uendeshaji wa klabu. Hii B4 inaweza kasaidia huko.
Itasaidia sana kwa sababu tuna vyanzo vingi vya mapato. Achana na huo na hiyo B4.
Mm. Mm.
Kuna mdhamini pale yupo Azam GSM Form pale, kuna Taifa Gesi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii kitachangia kwa kiasi kikubwa sana.
Mm.
Itakuwa kama ni asilimia 30 ndani ya udhamini ambao upo Yanga pale, kwa sababu nadhamini wengi sana ndani ya Yanga. Kwa hiyo tutegemee makubwa sana. Hiyo itakuwa ni chachu ya maendeleo ndani ya Young Africans.
Mm. Mm. Kambi pre-season Avic Town, watu wanasema Yanga wameishiwa hela, Aziz Ki amemaliza hela, ndio maana Yanga wameweka pre-season yao kule kijijini. Wenyewe hawakuiti Avic Town, wanakuita kule ni kijijini, shamba. Hiyo unazungumzaje maneno ambayo yanatoka sasa kwa mashabiki wa mtani wako?
Asante kwa sababu tumejifunza mwaka jana, tuliweka pre-season Morocco, tukaenda tukaa kwa muda mfupi, nadhani unajua zile athari za Morocco tulizoenda kuzipata kule, kuona nini, tukaona sasa isiwe shida kwa sababu raundi hii tunaanza preliminary stage.
Mm, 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 mm. Angalia huko. Mm, mm, mm,
Kwa nini tuende na nilio mataifa nje wakati tunaweza kutengeneza kambi hapa nzuri na wachezaji wakatrain vizuri, kila kitu kipo sawa.
mm, mm,
Tukaona ni bora tukatrain hapa tukuokoa muda ili tuweze kufanya vizuri kimataifa, kwa sababu msimu huu tupo kimataifa zaidi kuliko ligi.
mm. Timu nyingi ambazo zinakuwa zinamaliza timu kubwa tunaona huwa zinatoka. Hata tumeona Uingereza huko, baadhi ya nchi za Ulaya huwa wanaenda Marekani, mataifa mengine, hata Simba kama hivyo, Azam wametoka, tumesikia Geita Gold wametoka. Zile timu ambazo wanaenda kubadilisha mazingira mengine na wanafanya mechi za kirafiki huko wanapata na nchi ambazo zipo huko. Hii kwa Yanga unaizungumziaje? Kwa sababu ni kitu ambacho mpaka sasa hivi tumeona, lakini hatujaona Yanga labda mechi ya kirafiki anacheza na nani hapa, atamuita nani Kigamboni kule, Kigamboni United au ataita timu gani, au Machava United au Mji Mwema United?
Nadhani huko hapana ndugu mwandishi wa habari, mabingwa siku zote huwa wanabaki ndani ya nchi kwa sababu hao ndio wenye nchi.
Mm.
Tunamwangalia Wydad Casablanca. Sidhani kama ametoka, yupo pale pale nyumbani kwake. Kwa sisi kwa sababu ni mabingwa wa ligi kuu, kwa nini tusibaki hapa Tanzania? Tujivunie kwanza nyumbani kwanza. Mashabiki wetu wanatamani kuiona timu yetu ikiwa pre-season ikiwa hapa hapa nyumbani. Kwa tunategemea mazuri kwa sababu hapa nyumbani tuna vitu vingi ambavyo tuna experience navyo. Mimi leo nacheza uwanja wa Avic Town, alafu baada ya muda naenda Mtwara, naenda na Ngwanda sija naenda Sokoine. Wacha tunavijua vile havipo Egypt, havipo Misri huko walipoenda kwa wanacheza na uza chips huko.
Wamewapiga, wanasema tumewapiga kwenye usajili, mmesajili malegend wastaafu.
Hamna legend mstaafu, wale uwezo wanao, nadhani walikuwa wanaweza kabeza, lakini mpira utaonekana uwanjani. Gary Bigman mchezaji mzuri ambaye anaonekana kwamba ni legend, lakini mpira upo mguuni na hakika mwananchi atatamba kuhusiana na usajili wa Gary Bigirimana.
Kukaa nje kwa Haji Manara, kuwekwa nje, kufungiwa na TFF, kwa upande wako kama mshabiki, wewe unaizungumzaje? Tumeona komenti nyingi za wachambuzi, kila mmoja anazungumzia kwa aina yake. Wapo ambao wanaona Manara yuko sawa na wapo ambao wanaona Manara hayuko sawa kwenye swala lile ambalo lilifanya dhidi ya viongozi wa TFF. Kwa upande wako unaizungumziaje hiyo?
Kwa upande wangu kufungiwa kwa Manara, amefungiwa ndio sheria zimemhukumu, lakini kitu ambacho ningependeza zaidi kama kamati ya maadili TFF iko vizuri, ikisikia pande zote mbili. Unajua hukumu ya kesi unapokuwa mtu amefanyana makosa au mmepigana au mmegombana, huwa wanaita wote wale, bwana, imekuwaje mpaka ikawa hivi? Kwa nini imetokea hivi? Kwa kamati ya maadili imemhukumu, lakini ni kesi ni ya upande mmoja ile ndugu yangu. Kwa tutegemea kwamba pale bwana ushahidi pale bwana huyu alisema hivi na mwingine alisema hivi, lakini shauri aliotoa pale ni upande wa Haji Manara kwamba aliongea hivi na lakini kitu cha msingi taka pande zote mbili zihusike. Lakini yote kwa yote kamati ya maadili ndio imeshaamua, tusikilize utaratibu mwingine utakaokuja.
Nyinyi mashabiki sasa wa Yanga mko
kwamba hukumu nani ameonewa amefanyaje, lakini hastahili kupewa hukumu kwa sababu makosa alikuwa ashafanyika, lakini kitu cha msingi wasikiza pande zote mbili. Hatujasikia upande wa rais au yeye alisema nini mpaka mara akatoa yale maneno. Unaona, kwa sababu lazima wote wahusike kwenye kesi kama zile pale, unaona.
Neno lako moja la mwisho kuhusiana na uzi mpya wa Mwananchi.
Anayejihisi kama yeye ni mwananchi asikose uzi, ni uzi bora wa msimu ambao utaenda kutokea.
Uzi bora wa msimu.
Uzi bora wa msimu.
Wa mwaka jana waliwaambia uzi wenu una watu. Kuna vibwengo.
Uzi wetu Hawa ni wananchi ndugu yangu.
Si ndio huo uliovaa? Ndio huo uliovaa eh?
Eh,
Hawakwambia huo uko una vibwengo.
Hamna vibwengo, hawa ni wananchi. Kwa sababu ni timu ya watu wote, sio kwamba ni timu ya mtu mmoja. Nimesha ni timu ya watu wote.
Kwani kuna timu ya mtu mmoja hapa Tanzania?
Timu ya mtu mmoja, kunaona mtu bosi usipompigia simu bosi basi mambo hayaendi. Hiyo ni timu ya mtu mmoja.
Timu gani?
Ah, wangu si unajua jirani zetu watani zetu hawa.
Wapi baba, wewe usiwataje.
Mitaa ya Kariakoo hawa najiita wapi hawa sijui. Hata siwafahamu, nimeshasahau jina lake.
Gani?
Ah, wangu si unajua jirani zetu watani zetu hawa.
Wapi baba, wewe usiwataje.
Mitaa ya Kariakoo hawa najiita wapi hawa sijui. Hata siwafahamu, nimeshasahau jina lake.
Bwana, shukrani. Asante.